Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ndio vitatu mkutano kwa zote matendo kwenye mitandao ya kijamii. Watu hapa na Juma Lokole, Alikiba pamoja na Marioo. Sasa siku ya jana Alikiba bana, baada ya kuwa ameingia na vazi lake moja la kifalme, king kama king, akiwa amependeza kweli kweli. Baadaye alivua, kuna kwa sababu alikuwa amevaa kwa nje, alikuwa amevaa vazi moja hivi kama joho hivi kubwa hivi. Afu baadaye akawa amelivua akabakiza kuna nguo moja nyingine kwa ndani, lakini baadaye nguo pia alivua akabakisha t-shirt ambayo ilikuwa ni ya Simba Sports Club, akiwa amependeza kweli kweli. Sasa wadau wa Simba wanamshambulia kwa sababu ile nguo ya Alikiba ilikuwa imechanika kidogo, ilikuwa imechanika rahisi kwa sababu ya kuperform vitu kama vile kwa imetatuka kidogo hapa kwa mbele, karibia na dudu la yoyu ilikuwa imetatuka, imeachia. Sasa imekuwa ni swali kubwa sana kwamba msanii mkubwa ana perform na nguo imechanika, mara vitu vikaenda vikarudi. Sasa watu wakaja wakaenda wakapekua mafaili, Juma Lokole akapekua mafaili yake yote vizuri, akaja na nguo ambazo hii nguo ambayo alikuwa amevaa Alikiba nyingine ya ndani, na hii nyingine ambayo ni nyeupe sasa ambayo ni suruali yake iliyochanika, inasemekana amechukua kwa Marioo. Kwa sababu nguo ambayo Alikiba ameonekana ameivaa, ile nguo ambayo ilikuwa ni ya juu, pia Marioo ashawahi kuonekana akiwa ameivaa. Kwa hiyo watu wasema kwamba hiyo nguo ni ya Marioo, Alikiba akaenda kuazima kwa Marioo, ndio maana iliweza hadi kuchanika kwa sababu zilikuwa hazimtoshi vizuri, ndio maana zikapelekea hadi kutatuka. Kwa hiyo Alikiba amekosa nguo akaenda kuazima kwa Marioo. Lakini mimi sitaki kuamini kama kweli Alikiba ameazima nguo, na ninachoamini mimi labda pia na yeye ameamua kuchukua nguo au ana nguo ya aina hiyo hiyo. Lakini pia hata kuazima kama ni mshikaji wake, halafu anajua ni unyama mwingi, anaazima tu, kwani shida gani? Kwa sababu ni siku moja. Au unaweza kawa Marioo mwenyewe amemwambia kwamba brother, nenda kapige kazi hapa nguo, nenda kapambane kweli kweli. Hii nguo itakufaa ukienda pale na unyama wako nini, utapendeza zaidi, kwa sababu unajua sasa hivi kidogo kuna chemistry ambayo iko vizuri kati ya Marioo pamoja na Alikiba. Wametoa nyimbo mfululu, nyimbo mbili, akianza Sum ya kwake Alikiba, lakini baadaye akaja katoka Love Song ya kwake Marioo, wote wakiwa wanashirikishana. Kwa hiyo huenda ushikaji umedumu, that's why mpaka imefikia hatua kupeana nguo. Bana mvaa, chukua kapiga kazi, ukimaliza utanirudishia au ishi nayo kabisa jumla mimi nimekupatia. Kama utapendezwa zaidi, kwa sababu mara nyingi nyimbo, nguo kama hizi mtu akishaivaa mara moja kama msanii kurudia inakuwa ni kazi kweli kweli. Kwa hiyo anaamua tu kuipotezea na maisha mengine yanaendelea kama kawaida. Sasa Juma Lokole ameweza kuposti hizo picha zikimuonyesha Marioo akiwa amevaa hiyo nguo, lakini pia Alikiba hiyo nguo akiwa ameivaa, na watu wakaja kusema kwamba huenda ni kweli Alikiba kaazima hiyo nguo kutoka kwa Marioo. Yeye Juma Lokole amekuja kusema kwamba mbona mnasema akamwazima Marioo nguo? Acheni umbea pumbavu zenu jamani, hajaazima. Au ndio maana hii nguo imechanika, ndio maana suruali imechanika, ilikuwa haimtoshi vizuri. Alafu Juma Lokole akakimbia. Kwa maana yake anaongea lakini anajua anachokimaanisha yeye mwenyewe, anarusha kijembe, anajua kabisa kwamba mimi hapa huenda ni kweli huyu mwamba Alikiba atakuwa aliazima. Wasema kikubwa wanaume kwamba kikubwa wanaume hatuogopagi maneno, kwa hiyo mtasema mpaka mtachoka. Nyie ongeeni tu. Ila King Kiba ufupi ni kwamba kawakalisha na kapiga bonge la show. Mnaumia sana. Anasema mimi ni Yanga ila Juma mwache Alikiba, usimtanie jamani, mambo haya Alikiba huwa hapendi. Yaani kikweli mimi najisikia kama vile unamwaibisha Alikiba kumtania hivyo. Wasema kwamba sio mbaya, mbona Diamond alikuwa anamwazima Harmonize nguo na Harmonize mwenyewe anakiri na anasema hivyo, alikuwa anazimwa nguo na huyu ndugu yenu. Anasema du, aisee, mziki wetu una kazi sana. Kabla ya kutoboa kimziki hakikisha unatoboa kwanza kwa kina Lokole. Yaani hawa ndio watu ambao wanafelisha kila kitu na michongo inafeli. Wasema vyovyote vile mtakavyoona, Juma Kikubwa kaenda kwenye tamasha la Simba Day na kapiga bonge la show. Wasema why too much? Mnamchukia sana kwa mnakuwa mna chuki kubwa sana kwa Alikiba. Huyu ni mtu poa sana. Sisi wa Kenya tunampenda sana. He the good man. Yuko vizuri sana. Tatizo lenu nyinyi wa Tanzania hampendani wenyewe kwa wenyewe. Chuki ndo zimewajaa, haipendezi jamani. Mbona sisi tunawapendeni nyinyi wa Tanzania, tena tunawapenda sana, tena mno kuliko hata ambavyo sisi nyinyi mnajipenda.
Wasema sasa wewe huwa una ugomvi gani na Alikiba? Hivi hujui hakuna kitu kinauma zaidi ushinde unamwongelea mtu vibaya kutwa nzima, halafu akakupuzia asikujibu chochote. Siku zote Waswahili wanasema kukaa kimya ni jibu pia, ni jibu la mjinga. Yaani hapo unaonekanaga wewe ndio mjinga zaidi, maana kutwa mzima unamshinda kumwongelea Alikiba kwa mabaya, lakini yeye yupo kimya tu, wala hajali wala kukujibu. Hakuna dharau kama hiyo. Yaani Alikiba akiamua kukujibu wewe, basi utatrain mwaka mzima, na hilo jibu la Alikiba utaenda kuprint kabisa uweze kutunza kama kumbukumbu. Wajinga wakubwa nyie. Wakamba kwani ni ajabu, si kuna kulent jamani, lete lingine kwa Agrey ulipo. Sasa kwamba wewe ni wewe hebu dili na bosi wenu, achana na shobo za kuja kuongelea mambo ya Alikiba. Alikiba ni brand nyingine, halafu kiendelea kumwongelea tutakufanyia kitu ambacho hutokuja kuamini. Juma Lokole, kaa kwa kutulia. Wasema Kiba ni Kiba tu, hawezi kuwa Tandale boy, so moto ni ule ule kwa King. Azime asiazime, kikubwa tumeenjoy. Nyoma ilikuwa ni hatari. Najua nyimbo hiyo aloimba kimoyomoyo, unyama ni mwingi sana. I love my team. Yanga hatunaga baya wasa kwamba ni tofauti jamani, yeye na Marioo, angalieni alipounganishiwa kwenye mikono, urembo wake ni njia kama mbili mpaka tatu, Kiba ni moja. Yani ukiangalia kwa jicho la haraka haraka ndio utaona kama vile zinafanana, lakini sisi wataalamu wa kuangalia kwa makini tunaona kabisa hizo nguo hazifanani. Bwana WCB mnahangaika kama mnaogeshwa njia panda na kaniki nyekundu. Emu acheni, Alikiba ni King Kiba tu, anatabaki hivyo, hakuna wa kulingana naye. Acheni wivu Juma Lokole, mwacheni King kama King. Wasema mwanaume kumkagua mwanaume mwenzio, huo ni umama na ni upumbavu kweli kweli. Juma Lokole, ujinga mkubwa. Hizo nguo ukizichunguza hazifanani kwenye kora ya Marioo, ni pana, ya Alikiba sio pana, na kwenye hivyo vista vyao Marioo upande mmoja havijaanzia mwanzo, lakini Alikiba vimeanzia mwanzo. Kwa hiyo hizo nguo hazifanani hata kidogo. Labda ulete kingine tutakusikiliza, lakini hicho hakuna ukweli wowote. Umepuyanga ndugu yangu, kaa kwa kutulia kabisa. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Una maoni gani? Weka comment yako hapo chini pendwa, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kwa kabisa, unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati kwa baadaye, endapo Mola akijali kwa taarifa na updates za kutosha zaidi.